Sasa akamuokoe. Mfalme Dario katoa amuri, Danieli atupwe tunduni mwa simba, naye akasema, Mungu wa Danieli yuko wapi sasa akamuokoe? Danieli alitupwa tunduni mwa simba, lakini wale simba hawakumdhuru. Danieli alitupwa tunduni mwa simba, lakini wale simba hawakumdhuru, kwa sababu Danieli alikuwa ni mcha Mungu, kwa sababu Danieli alikuwa ni mcha Mungu. Ndipo likaletwa jiwe kubwa sana, likawekwa kwenye mdomoni mwa tundu, likamzuie mtumishi Danieli asiwatoroke simba wakali. Ndipo likaletwa jiwe kubwa sana, likawekwa kwenye mdomoni mwa tundu, likamzuie mtumishi Danieli asiwatoroke simba wakali. Danieli alitupwa tunduni mwa simba, lakini wale simba hawakumdhuru. Danieli alitupwa tunduni mwa simba, lakini wale simba hawakumdhuru, kwa sababu Danieli alikuwa ni mcha Mungu, kwa sababu Danieli alikuwa ni mcha Mungu. Enyi watumishi wake Bwana Mungu, muwe na imani kama Danieli, naye Bwana Mungu ni mwaminifu, atawaokoa kwenye majaribu. Enyi watumishi wake Bwana Mungu, muwe na imani kama Danieli, naye Bwana Mungu ni mwaminifu, atawaokoa kwenye majaribu. Danieli alitupwa tunduni mwa simba,